Guys, mmekuja, sijui kama mmepata update yoyote. Mi hata nashindwa, sijui nitaongea aje, sijui nianze wapi. First nataka kuambia tu thank you kwa your encouragement. Thank you for your support. Like, I thank you, I thank you all. Like, ninasoma comments zenyu hadi I feel good. I feel like I have a family. I feel like I have my brothers, I have my sisters hapa. So thank you so much. Guys, I'm going through a lot. I just need your support. I need your prayers. Guys, I just need you all. I need you as a family. Na wataka tu mnisaidie kwa maombi juu naona like everything is happening differently and the way it is supposed to happen. Siwezi sema sijui imekuwa coincidence. Tuliongea na Shady on a Sunday, then on yesterday mtoto wangu akapotea. So I was like, ni yeye, ni yeye alimchukua mtoto. Na kwa nini? Kwa nini akadecide kumchukua mtoto bila kuniambia? Guys, kutoka jana hata sijakula, like hata sijielewi. Niko tu mwenyewe, niko tu kulia, hata nimekonda for one day. Not even a day, for hours, nishakonda already. Mimi hata nashindwa nianzie wapi. Siwezi, sijui ni Shady, sijui ni mganga pia juu niliamua kusema ukweli. I don't know. But guys, I just want your support. Anyway, unaweza nisaidia juu nafikiria, kwani hata afadhali ukarudi kwa uganga ndio ukatafuta mtoto wako vizuri. Unafikiria tu vitu mingi mingi. Najua zote ni temptation na lazima zikuje tu, sababu ukishaamua kukua straight haiwezi kuwa ni uko tu all through utakuwa na like in a smooth way. It has become a very hard situation and it's very hard when unajua venye mtoto wanauma, like kutafuta mtoto ati amepotea, na si ati ni mtoto mdogo, si ati ni mtoto ajui kujiexpress, ni mtoto anajua majina yake, mtoto anajua mama yake, mtoto anajua hata namba ya mama yake ya simu, mtoto anajua pia kuoperate simu. So sidhani ati ni mtoto anaweza potea tu kihivi hivi. Guys, I just need your support, I need your prayers, and I need your positive comments, please, so that I can, nikienda hapo nikisoma, nijue what to do. I'm totally confused. I don't have a family at now. I just have you as my family. I have you as my brothers and my sisters. Sina mahali pengine pa kukimbilia. So as you support me in prayers, support me still in your advices. Guys, I need you and I need you a lot. So nishikeni mkono in this. I'm trying my best, and anything I'll update you.